Yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia. Sasa Bwana hapa ilikuwa ina maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa hivi ni madhabahu ya Mungu Roho, Muumba. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake. Na wewe magonjwa yote yanakimbia mbele yako, wachawi wote wamekimbia, umaskini unakimbia. Na Bwana akawakukutia mbali hawa Wamisri kati ya bahari. Basi nataka usimame useme leo nakukutia mbali. Umesikia hicho Kiswahili? Jambo lolote lilowahi kuwa lililokuwa linakusumbua linakukutiwa, linakokotolewa, linatupwa mbali na wewe, linaanuliwa moja kwa moja. Utasimama sasa hivi kukutua Kiswahili. Umeisikia hiyo? 26. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao iliyoingia katika bahari nyuma yao. Kukasalia hata mtu, hakukusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Shika neno, umepewa neema kubwa ya kutisha. Naamini hujawahi kuambiwa kwamba hii ni dua ya Mungu Baba. Yaani hakuna kitu kiko juu ya nini? Ya dua ya Mungu Baba. Ila kitabu kilikuwa hakifafanui hivyo. Sasa leo nataka uelewe ya kwamba imesimama dua ya Mungu Baba mwenyewe inayosema hivi, kama yupo aliyewahi kuwepo kabla ya Mungu Baba, basi na akupige. Lakini kwa kuwa hayupo, basi upigike. Ni wakati wako wa kusimama ukukutue, ukipenda ukokotoe kila aina ya shida uliyowahi kuwa nayo, alafu tutakokotoa mpaka shida zote zilizowahi kuwepo ndani ya taifa, zote zinaondoka kwa damu ya Mungu mwenyewe. Umesikia hiyo? Hiyo ndio dua ya Mungu Baba hiyo. Na iliposimama wana wa Israeli walivuka. Sawa sio sawa jamani? Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu leo navuka, malaria sitakuwa nayo tena, maumivu ya kichwa sitakuwa nayo tena, kuishiwa sitakuwa nako tena, kukosa kibali hata kuwepo tena, kukosa school fees hata kuwepo tena, kukosa pango la nyumba hata kuwepo tena, kufukuzwa kazi hata kuwepo tena, mauti za kila aina. Na makuhani naona mpo, na makuhani mseme kushindwa shindwa nako hata kuwepo, kupigwa kituoni kwangu hata kuwepo, madhabahu zote zilizokuwa zinawasumbua makuhani nazo kwisha. Ni ibada ya ajabu kabisa ambayo itasimamisha mlango mmoja wa mema peke yake. Hapa tunapandisha mwanzo usio na uharibifu katika maisha yako, ili huo mlango unaojengwa leo wa mema ujengwe mahali ambapo hamna shida. Nataka nione kuanzia leo baada ya ibada wanaomeremeta namna hii, walio na furaha ya kutisha. Haya, Mungu asante kabla hujakokotoa au kukukutua. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Baba nakutukuza, Baba nakubariki, Baba nakuhimidi, Baba nakusujudia. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante Baba. Baba, kila mmoja aliyekuwa anafuatiliwa na takataka za kila aina, Baba, haitakuwa hivyo tena kuanzia sasa hivi. Yeyote ambaye Baba alikuwa na shida, Baba, haitakuwa hivyo tena. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya wema wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, niseme nini? Asante kwa kuwa maadui wote waliokuwa wanawatesa watakatifu hawatakuwepo tena. Baba, kila aina ya shida iliyowahi kutesa mtakatifu haitakuwepo tena. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya mlima uliowahi kuwepo mbele ya mtakatifu hautakuwepo tena. Baba, nakubariki, Baba, nakuinua, matendo yako yanatisha. Asubuhi ya leo kukosa fedha, Baba, haitakuwepo tena. Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, uliyeko juu ya nchi, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotutendea asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunakubariki, asante kwa kuwa kila aina ya shida unaiangamiza asubuhi ya leo wewe mwenyewe kwa damu ya Bwana. Nikwambie lile neno ambalo Mungu aliwahi kumwambia Ibrahimu, kila anayekubariki abarikiwe, kila anayekulaani nimesimama kwako kwa nguvu. Ndio maana sio wewe tena unaishi, anaishi Mungu Baba mwenyewe. Sasa kama hujajikabidhi, hilo ni swala lingine, au kama ulijikabidhi kwa fix fix, hilo ni swala lingine. Lakini kama kweli umejikabidhi kutoka kwenye kilindi cha moyo, wakulaani waone, wakulaani waone. Ndio maana sasa hivi huwezi kumlaani Mungu. Alisubiri kwanza madhabahu yake ijengwe ndiye asimamishe mlango wa mema peke yake. Kwa hiyo atakaye kuwazia mabaya analambwa kabla hajaanza kusema. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa leo ni lango la kukokotoa kila aina ya utabishaji ambao ulikuwa kwenye akili yangu.
Mungu Baba. Wafalme wa Kwanza 18. Kuna mahali Mungu Baba aliinua jua, labda wewe ulikuwa ufahamu katika kitabu, ila leo unaendelea kujua. Wafalme wa Kwanza 18 tunaanzia 17 mpaka 40. Sawa eh? Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Hata wewe wakati mwingine wakikuona wanakuita mtaabishaji, wakati wewe ndio unawaokoa. Eh? Eti tu kwa kuwa wewe ukipita hirizi zinakufa unaitwa mtaabishaji. Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana, nawe umewafuatia Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani kwa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu wa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiwe Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya fuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu mdogo, nami nitaomba kwa jina la Bwana herufi kubwa zote. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Na sisi leo tunasema kama kuna ambaye alikuwepo kabla Mungu Baba akupige, lakini kwa kuwa hakuwepo hupigiki tena kuanzia leo. Maneno haya ni mazuri, walisema, na sisi tunasema maneno haya ni mazuri. 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamteketeze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitilie jina la Mungu wenu mdogo, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali tusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Na wewe waliokuwa wakipigana wewe, hakuna miungu tena mingine zaidi ya Mungu Baba, hawatasikia. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo mdogo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu vya nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Sasa hivi hata wakichinja kuku au mbuzi haisaidii sasa, maana sasa iko dua ya mlango mmoja wa Mungu Baba. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyetangulia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Je, kuhani uliyeko hapa una ujasiri wa kwenda kuambia watu wote airport, nikaribieni mimi, muangalie mambo haya? Uambie kabisa mimi nina Mungu Baba aliyekuja juu. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Maana kila mahali madhabahu ilikuwa imefanyaje? Imevunjika. Sasa wewe utapeleka madhabahu ya Mungu Baba aliyepewa enzi, utawala, mamlaka na nini na nguvu, ukijua kabisa anaonekana kwa sura yako, Eli akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo. Alijiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbele ikizunguka madhabahu, kisha akazipanga.